Mimi binafsi nafahamu umuhimu wa mafunzo haya ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa vijana wa kujitolea, na nikushukuru sana mkuu wa operesheni na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Jambo hili umeliweka wazi. Kazi ya Jeshi la Kujenga Taifa sio kutafuta ajira kwa vijana, bali ni kutengeneza vijana kuwa tayari kukabiliana na changamoto za kimaisha. Na mtafundishwa stadi, na nyinyi wenyewe ni mashahidi. Kwa msimu huu wa kilimo mmeshiriki kuandaa, kulima na kupanda mashamba ambayo ni zaidi ya eka 1200. Kwa hiyo nyinyi vijana mtakuwa ni viongozi na mabalozi wazuri ambao mtashiriki katika kazi mbalimbali zenye lengo na nia ya kujenga taifa letu. Nawapongeza sana kwa kuonyesha uzalendo wa kujiunga na mafunzo haya ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea. Matumaini yangu kuwa mafunzo mliofundishwa na mtakaoendelea kufundishwa yatawawezesha kuweka miili yenu katika kukabiliana na hali ngumu katika mazingira yoyote yale. Na mfano mzuri ndio huu. Msingekuwa mmepitia mafunzo haya, mvua iliponyesha mngeondoka, lakini mmeonyesha ukakamavu na uzalendo wenu wa kuendelea kukaa. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na kuwalinda. Lakini najua mmepata nafasi ya kujifunza mambo mengi ambayo kabla ya kuanza mafunzo haya mlikuwa myajui, na kama mliyafahamu bado ni kwa kusoma vitabu, kusimuliwa, kuangalia filamu au kanda zilizorekodiwa. Mafunzo mliopata yana manufaa makubwa kwenu binafsi na taifa kwa ujumla. Hii ni kwa sababu kwa muda wote wa mafunzo ambayo yamechukua miezi 4, mmekuwa mkishirikiana kwa pamoja bila kujali itikadi zenu za dini, makabila yenu, viwango vyenu vya elimu, sehemu mlikotoka, kipato cha wazazi wenu, rangi zenu, jinsia na sehemu mnazotoka. Kipindi chote kimewajengea mshikamano, upendo, urafiki ambao ni muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Ni matumaini yangu makubwa na kwa Watanzania wote kuona umuhimu wa vijana wao kupitia Jeshi la Kujenga Taifa na kuwa mfano wa kuigwa kwa kuwa mstari wa mbele katika kupambana na rushwa, matishio ya kiusalama kwa nchi yetu, bila kusahau vita dhidi ya madawa ya kulevya na mmomonyoko wa maadili. Vijana mnatakiwa kuwa mstari wa mbele kukemea maovu yanayoonekana kufanywa na watu wachache wasiothamini amani tulionayo katika nchi yetu. Tumesikia waliotangulia kuzungumza. Nyinyi katika sensa iliyopita kundi kubwa ni lenu nyinyi vijana, lakini wengi mmekubali kuwa sehemu ya kutumiwa na watu wachache kwa manufaa yao. Niwaombe na nitoe rai kwenu na kwa vijana wote wa nchi hii, tunao wajibu mkubwa wa kulinda na kulitumikia taifa letu. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan muda wote amekuwa amesisitiza umuhimu wa vijana wa taifa hili kujitambua. Aidha, natambua wakati ambapo ilipokuwa inasomwa risala yenu, natambua mlikuwa na changamoto mbalimbali ambazo mmekumbana nazo wakati wa mafunzo. Mmesema kunayo changamoto ya barabara, na mlivyokuwa mnaisema changamoto hii, mimi nilitazama pembeni nikamuuliza CEO, ni kweli kuna changamoto ya barabara hapo? Kambi hii ilianzishwa toka enzi hizo, lakini kambi hizi zilikuwa na maana yake kuletwa katika maeneo haya. Tulileta maeneo haya ili tupate muda mzuri wa kuandaa nyinyi mkitoka huku mwe mmeiva. Sasa nilivyosikia mnalilia barabara, nikaona sasa mnabadilisha mahitaji ya kambi za jeshi kuzibadilisha kuwa kama shopping mall. Hapana. Hizi ni kambi za jeshi na tunayo mambo yetu, na ndio maana mko huku. Lakini serikali ya mkoa wa Ruvuma kupitia kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, changamoto ya barabara yenye zaidi ya kilomita 23 Kutoka Matomondo mpaka Mlale JKT, barabara hii tayari ilishaanza ujenzi wake, na kati ya kilomita hizo kilomita 5 zimejengwa, sio zitajengwa, zimejengwa kwa kiwango cha lami, na wote sisi ni mashahidi. Na hizo zilizobaki zinajengwa kwa kiwango cha changarawe, na nyinyi wote ni mashahidi. Barabara yoyote imetoka kule ilikotoka mpaka imeishia kwenye geti la JKT Mlale. Kwa hiyo wageni waalikwa pamoja na vijana, hiyo changamoto tayari imeshatekelezwa na tumeshaifanyia kazi. Lakini pamoja na changamoto hiyo na changamoto nyingine mlizokuwa nazo, bado umuhimu wa kuendelea kuwepo kwa mafunzo haya ni mkubwa kwa nchi yetu katika kuimarisha umoja na upendo uliowekwa na waasisi wa nchi hii. Aidha, mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa vijana bado yana umuhimu mkubwa sana katika nchi yetu ili kuweza kujenga kizazi bora kitakachoweza kuliweka taifa letu katika misingi iliyo imara katika nyanja zote za kiuchumi, kisiasa, kijamii na kiutamaduni. Aidha, napenda kuwakumbusha kuwa Jeshi la Kujenga Taifa linafanya kazi kubwa ya kuwafundisha na kuendeleza vipaji vya vijana katika kazi za mikono, ujasiriamali, ufundi, kilimo, ufugaji, uvuvi kupitia makambi yake na kutengeneza uwezo kwa vijana kujiajiri wenyewe katika maeneo hayo pindi wamalizapo mikataba yao ya JKT. Na nyinyi wananchi ni mashahidi katika intake ya Samia Suluhu, kati ya bendi ambayo ilikuwa inafanya kazi vizuri ni bendi ya Mlale JKT. Na nilivyokuja hapa nilikuwa nawatazama, lakini nimefurahi kuambiwa kwamba wale vijana wote wamepata ajira kwenye Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Lakini kwa upande wa wakufunzi, napenda kuwapongeza kwa kazi nzuri mlioifanya ya kuwafikisha vijana hawa katika hatua hii ambayo leo wote tunashuhudia walivyo mahiri katika mambo mbalimbali. Muendelee kufata kikamilifu misingi ya ukufunzi ili kufanikisha malengo mliowekewa na serikali ambayo ni malezi kwa vijana, uzalishaji mali na ulinzi wa taifa. Ni matumaini yangu kuwa mtakuwa na moyo wa kujifunza zaidi kazi za mikono, ujasiriamali, kilimo, mifugo, ufundi na fani nyingine, kuhakikisha mnajenga taifa letu na kujitegemea kwa kila kitu. Na kama alivyosema mwakilishi wa mkuu wa majeshi, ukishajitambua na ukawa tayari kujitolea kwa ajili ya nchi yako, hata sisi tuliopo kwenye uniform, tulipotoka kwetu tukiwa vijana kama nyinyi, tulijitolea kwa ajili ya kujenga taifa hili, na ndio maana mnaona mpaka leo amani ya nchi hii ipo. Lakini nichukue fursa hii kuwashukuru sana wazazi wote ambao mmeona umuhimu wa kuwaruhusu vijana wenu kuja kujifunza na kujiunga na mafunzo haya ya JKT. Lakini muwe tayari kuwapokea na kuendeleza vipaji vyao pindi mikataba yao itakapokuwa imekamilika. Baada ya kusema hayo, napenda kuchukua nafasi hii kwa mara nyingine tena kumshukuru kamanda kikosi na wanakikosi wote. Mafunzo ya vijana wa kujitolea Operation General Venance Salvatore Mabeyo yamefungwa rasmi leo tarehe 16 Machi 2023. Asanteni sana.